Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central Constituency 2027. Na jambo ambalo nataka kuzungumzia ni jambo la taifa la Kenya, jambo ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na hii nataka kuambia vijana, hii mambo ya kukaa kwa kona fulani unatuambia mtoto wetu, hii mambo ya kukaa kona fulani unatuambia mtu wetu. My friend, kama una feel ya kwamba huyu kiongozi ni kiongozi wenu, peleka huyu kiongozi kwa nyumba yako, asimame kwa nyumba yako.
Hapo kabila.
Number 2, Kenya ni nchi huru. Kenya ni nchi ambayo tunataka mageuzi. Hatutaki viongozi ambao wanakaa kwa kona fulani, wanaamua kutukula, wao wanatajirika, sisi kama Wakenya tunazidi kuwa maskini kwa niaba ya viongozi wetu.
Yes.
Hii hatutaruhusu 2027 majaliwa.
Wewe.
Therefore nataka kusema hivi, wale watu wako na capability ya kurudisha Kenya mahali ilikuwa sawa, kwa ile reli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliachia Kenya, ni viongozi watatu, ikianza na Mheshimiwa Governor Natembeya,
Wewe.
pili ikiwemo kiongozi Fred Okengo Daktari Matiang'i,
Twende nalo.
watatu ni Mheshimiwa Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Tunajipanga.
Kwa viongozi watatu tutajipanga kuchagua kiongozi mmoja ambaye anawakilisha matakwa zetu na nia zetu kama Wakenya.
Yes. Kabisa. Hapo.
Na hii nataka kuambia Mkenya, usiambiwe ya kwamba sisi Wajaluo, sisi Waluhya. Kama kuna kiongozi anasema sisi Waluhya, ambia aende simama kwa nyumba ya mamake ya Waluhya.
Tuko hapo.
2027 is about common mwananchi, kwa sababu tumechagua viongozi wakisema ni sisi, wanapeleka maslahi yao serikali.
Ni ukweli.
Leo hii tuko na broad based government, tuko na viongozi wameingizwa kwa serikali, badala wafanye maslahi ya wananchi, wanafanya maslahi yao.
Yes. Yes.
Ukweli.
Ndio maana tunasema 2027 na hii tuna declare, kama tutaona jina Mheshimiwa Natembeya, jina Mheshimiwa Matiang'i na jina ya Mheshimiwa Kalonzo, my friend,
Yes. Yes. Hakuna kupiga kura.
Maandamano, maandamano,
hatunapata mtu anasimama anasema mtu Gachagua. Are you mad? Mtu amekuwa impeached, anakuwaje president? My friend, kuwa tu hata mimi ni mtu wa damu ya Mike Mbuvi Sonko,
atembea siku zote.
Yes.
lakini tulikuwa impeached. Hatuwezi simama tena
Yes.
Amukati.
na tukatii.
Gachagua kwa coach.
Kabisa.
Gachagua ni coach.
So Gachagua pia asidanganywe na wale ambao wanataka kula mali yake, anataka kuwa president.
Kabisa Nuru. Yes. Yes.
Gachagua hawezi kuwa president.
Kabisa.
Hawezi. Yeye asimame tu hapo nyuma, apange line up, tusonge mbele
Yes.
Mwenye anacheza mbaya
na kwa maslahi yetu kama wapiga kura, sio kwa maslahi yao.
Kabisa.
Therefore nataka kusema hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na nia dhabini ya kutengeneza Kenya.
Kalonzo oye.
Leo hii ukizungumza kaunti 47 utapata yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya.
Kweli.
Utafanya yale Uhuru Kenyatta alifanya.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa na nia na ajenda ya kutransform taifa la Kenya.
You are through.
Na ukichukua Mheshimiwa leo Kalonzo Musyoka, uchukue Matiang'i, uchukue Natembeya, hao ni vijana wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Kweli.
Na Uhuru Kenyatta ako na dia ya kutengeneza taifa la Kenya.
Wewe. Ongea.
Mjukuu wa Uhuru Kenyatta.
Yes. Sema noma.
Ukipata mtu
Warubunde.
Yes.
anamtukana Uhuru Kenyatta,
Yes.
Mjinga.
huyu ni mjinga tena huyu ni ghasia.
President alifanya kazi.
Kwa sababu leo hii Uhuru Kenyatta huwezi, my friend,
Naweza linganisha Uhuru na Ruto.
Wezi.
Uhuru na Ruto.
Uhuru Kenyatta, kuna viongozi Kenya ambao wengine wanajifanya. Mimi sina chuki na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sina.
Yes.
Na siwezi kuwa na chuki na Mheshimiwa Riggy G, but Rigathi Gachagua anafaa kufahamu ya kwamba Uhuru Kenyatta mwana ya Mama Ngina ni mzito kushinda Gachagua. Hiyo Gachagua akubali tu.
Pia.
Akubali. Akubali kwa sababu hatupingi.
Lakini naye pia kumbuke, chama kishaongoza inatokaga na Jubilee kwa uongozi.
Sawa, tulia tu. Hatupingi. Yeah, hatupingi. Hatupingi, hatupingi tafadhali, mtu wa DCP hatupingi.
Dismiss.
So nasema hivi.
Wewe.
Sawa, Nuru Okanga Orera Ward MCA, mtu wa ODM.
Oh, hivyo.
So nasema hivi.
Wewe.
Mimi kama mtu wa Jubilee, mimi ni mtu wa Jubilee.
Yes.
Na Jubilee yangu Nazungumzia kwa sababu tafadhali, tafadhali,
Kalonzo anajua mimi ni mtu wa ODM.
Mwache mtu aongee rada.
tafadhali, tafadhali, tafadhali MCA.
Oya, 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 oya. Unaongea.
Tafadhali, tafadhali MCA.
Mjukuu ongea.
Tafadhali MCA. So tukizungumza mambo ya Uhuru Kenyatta, mambo ya Matiang'i, mambo ya Natembeya, mambo ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka,
Yes. Ndio.
Eh.
tuko na ajenda ya kubadilisha Kenya. Na ajenda yetu 2027
Ruto must die.
Yes.
ni William Ruto must go.
Kuingia Ruto
Wewe!
peleka jela.
Then ajenda ya pili, tutahakikisha turudishe Linda Mama ya Uhuru
Jela.
Wewe!
Kenyatta.
Tuzae sasa.
Ajenda namba 3, tutahakikisha tumerudisha uhusiano vizuri na maaskari wetu, namna Fred alikuwa anafanya.
Wote. Kweli.
Ajenda namba 3, tutahakikisha yale miradi Uhuru Kenyatta alikuwa anaendelesha, modern market na mambo ya ujenzi ya rasilimali, pia turudishe chini ya uongozi wa viongozi.
Ongea hadi kesho, hadi kesho tundu.
Nataka kusema hivi, Uhuru Kenyatta serikali lake ndilifanya kwanza watu wakienda wapi?
Tupate mali yako kufunga. Kila mtu kuongea hapa.
Mandera. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ama nilete
Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa kwanza kujenga barabara kilomita 10. Uhuru Kenyatta ndio mtu wa kwanza kufanya hizi mambo ya hospitali Kenya.
You are right, mjukuu.
So tukizungumza mambo ya Uhuru Kenyatta, hatuzungumzi kwa sababu Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu. Tunazungumza kwa sababu Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa kitaifa.
kiongozi.
Wewe!
Maendeleo
Mimi nataka kusema hivi kwa wale ambao wanamkejeli Uhuru Kenyatta, nyinyi ni zombi, hamuoni mbele.
Hawana adabu.
kabisa.
Kabisa. Hao ndio wamekula hii nchi yetu.
Uhuru Kenyatta hatuwezi linganisha na kiongozi wowote. Kwa wale marais ambao wamekuwa hapa Kenya, Uhuru Kenyatta ndio rais wa kwanza kujenga barabara kilomita 10,000.
Kweli. Wewe!
Kaunti zote ukienda utapata ujenzi wa Uhuru Kenyatta. Ukienda kaunti zote utapata miradi ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye aliunganisha stima kwa wingi sana kushinda marais zote Uhuru Kenyatta.
Kwa nyumba ya nyasi. Kwa nyumba ya nyasi.
So tukisema Matiang'i, tukitaja Natembeya, tukitaja Kalonzo Musyoka, hao ni viongozi ambao wako na iga, wako na uwezo
Jana viongozi.
Ade!
chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakiongozwa tubadilishe taifa la Kenya.
Kweli.
Jambo langu ya mwisho, mambo ya ugavana Nairobi.
Haumalizi.
Mimi kama mjukuu wa bunduki na wale wananchi ambao tunataka mageuzi, tunasema ya kwamba tunachagua James Gakuya kama kiongozi wetu, kwa sababu
Ade! Gakuya siku zote.
Hapo huyo.
tafadhali, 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 tafadhali MCA,
Siku zote Gakuya. Wewe utapiga yako.
Gakuya ni nani?
Wacha piga yako.
Wewe utapiga yako.
tafadhali, Nur, Nur,
Gakuya ni nani?
Sini ya.
Nur, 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 Nuru Okanga, Nuru Okanga, wewe unajua babu, mimi najua James Gakuya.
Nini yake? Wewe utapiga yako. Hakika wala siko kwa kama.
Na kwa debe lazima tukuwe na washindani.
Acha ndoa.
Asante.
Huwezi ikaenda kwa debe kama uko peke yako.
Nimekubali.
Sawa, sawa, sawa MCA.
Gakuya.
Gakuya siku zote.
So sisi kama vijana tunataka mageuzi na tunataka ule kiongozi ambaye anaweza kuajiri vijana.
Yes. Kweli.
Tunataka ule kiongozi ambaye anaweza kutupea kazi.
Yes.
Tunataka ule kiongozi ambaye anaweza kutupea tenda, sio kiongozi kwamba mimi ni popular, mimi nimesoma, mimi najua kuzungumza Kiingereza kwa TV.
Nani alizuia kusoma?
Hii haturuhusu. So tunasema kwamba 2027 tunataka mageuzi Nairobi, na yule mtu ako na capability ni Mheshimiwa James Gakuya.
Kweli. Gakuya.
Sisi hatuchagui mtu kwa sababu hatuchagui mtu kwa sababu ni Mkikuyu.
Watu
Hatuchagui mtu kwa sababu sisi ni kabila yetu. Tunachagua mtu kwa sababu anaweza kusikia maslahi ya wapiga kura wa Nairobi. Tunachagua watu ili wabadilishe maisha yetu. Tunaenda uchaguzi ili tukuwe na a better life. Tunaenda uchaguzi ili tukuwe na a better tomorrow. And a better tomorrow ni James Gakuya Nairobi.
Ade! Gakuya 14
Therefore nasema hivi, kila mtu ako na uwezo ya kusupport mtu wake, na kwa debe ndiye itaamua.
mtu wake, yes. Kweli.
Kura sio goons, kura ni kwa debe na kura ni kuuza sera. Ndio maana tunasema 2027 tunasema James Gakuya Gaku.
Gakuya Nairobi.
Asante sana, Mungu awabariki.
Kumi na nne asubuhi.
Kesho ni dakika moja.